Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mahali kokote uliko, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa tena siku ya leo. Nina hakika unaendelea vyema, nina hakika Mungu anazidi kukutunza na neema ya Mungu bado iko juu yako. Nitumie nafasi hii kukukaribisha ibadani. Mahali kokote ulipo, karibu kwenye ibada nzuri sana ya siku ya leo. Uko nami tena mtumishi wa Mungu Ayubu Mwafyela kutoka Dodoma, Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa, na siku ya leo tunaendelea na maombi yetu ya siku 21, na leo ni siku yetu ya 4 ya maombi ya kuinua kizazi ambacho kimebeba majibu. Nikiwa naendelea na ibada na nikiwa naendelea na nafasi ambayo nimepewa na Mungu, nitumie zaidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya alizotupa sote, mimi na wewe. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na chombo kizuri sana ambacho Mungu amekiachilia kwa mataifa, ambacho ni TZ Gospel Media, TZ Gospel TV. Ni TV nzuri sana ambayo watumishi wa Mungu tumekuwa hapa tukirusha maombi, tumekuwa hapa tukirusha vipindi vyetu. Kwa hiyo naweza nikakukaribisha na nikakushauri pendelea sana kutazama hii TZ Gospel Media TV. Lakini pia hii ni TV ya kiroho, TV ya Injili ambayo inahitaji pia support yako. Kwa hiyo kwa niaba ya wamiliki wa TV hii ya TZ Gospel, watu ambao ni watumishi wa Mungu wazuri sana ambao wanasimamia vipindi na wale ambao wako kwenye mitambo, anaweza nikakuomba uweze kusupport hii TV. Kuna namba ya simu ambayo imekuwa ikipita mara kadhaa kwenye TV yako. Unaweza ukaitumia ile namba ya simu ambayo ni ya TV, ukaitumia mara nyingi nyingi kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa. Kwa mimi nimeamka leo kuomba na tuko hapa kuomba. Tunamshukuru Mungu. Namba ya simu ya TZ Gospel ni 0715 41 00 08. Tumia namba ya simu kuwasiliana na ofisi moja kwa moja ili uweze kudonate, ili uweze kusupport kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa. Ukisikia kutoa support na sadaka yako kwa namba ya simu, jina litakuja Daniel Edward Mfoi. So God bless you indeed. Karibu sana ibadani. Na kabla sianza ibada, naomba nimshukuru Jehova kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa siku ya leo na kwa ajili ya neema ambayo ameiachilia. Father Lord, Father God, we humble before your presence. You are the mighty transforming God. Ni Mungu unayebadili hali, ni Mungu unayebadili mazingira, ni Mungu ambaye unatetea watu. Baba, tunakuja kwako siku ya leo tukisema asante kwenye nafasi ambayo umetupa, asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa, asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya rehema zako na neema yako juu yetu. Baba, tunakubariki, tunakutukuza, tunalibidi jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi tena kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Oh Baba, tunalibariki jina lako. Repesunta la dabaloja lidabaando rekashanda rabakoria mazanta ripoko rama santa labakoria rima shanda rabakoria badoska katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema, tunakushukuru kwa ajili ya kibali, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Ropoko rama sakadaba rika santa kadabaloza rimazunteledebeluja mazupa kadabaloza zekraanta zabradego zabradigo zabraante sekerido jalide zatabalo shante debelebe rekedebelebedo sampantele debelosh rekeshantakadabalaza. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa ibadani muda huu. Amen. Ninaomba umwalike na jirani yako kwenye ibada nzuri sana ya siku ya leo.
Nina hakika kuna namna ambavyo ukimwalika jirani yako na wewe Mungu atakubariki ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Kuanzia siku ya jana tumeanza kuangalia fundisho linasema mambo ya muhimu kujiombea na kumwombea mtu ambaye amebebeshwa neema kwa majibu. Na tukaanza kukuangalia kwenye utangulizi juu ya kitu kinaitwa kibali. Kwa hiyo niko hapa tena na mimi kuendelea somo hili ambalo ni zuri sana, linazungumza juu ya kibali, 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 kibali. Na ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu, Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali. Kibali ni neema ambayo Mungu anaiachilia juu ya mtu, na ile neema ndiyo ambayo inamfanya huyo mtu kuwa tofauti. Kwa hiyo I don't know kama unajua kwamba kama sio kibali cha Mungu, kama sio ruksa ya Mungu, ni mambo mengi sana yanaweza siende kwenye maisha yako. So tumeanza kuangalia faida namba 1 ya kibali, nikakusemesha kwamba kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha ya mtu kina tabia ya kumtambulisha mtu. Mwenye kibali cha Mungu anatembea na utambulisho wa kiungu. Utambulisho wa kiungu. Unatamani kuona unakuwa ni mtu ambaye unatembea na kiwango cha juu sana cha utambulisho wa nguvu za Mungu. Jifunze sana kuomba kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Utakapoingia ofisini utembee na kibali cha Mungu. Utakapokuwa kazini utembee na kibali cha Mungu. Utakapokuwa kwa biashara yako utembee na kibali cha Mungu. Utakapokuwa kwenye huduma yako kibali cha Mungu. Utakapoingia, utakapotoka kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndicho ambacho kinatutengenezea safe identity and address. Kinatutengenezea utambulisho na anwani yetu mbele za Mungu. Na Esther sura ya 2 mstari ule wa 15 inasema kwamba Esther ilipofika zamu yake Esther, wanisome hapo ili uweze kupata maarifa mengi sana sana. Esther sura ile ya 2 ule mstari wa 15. Kwa nini tumemwangalia Esther? Kwa sababu Esther ni miongoni mwa watu ambao kwenye Biblia wanaonekana walitoka chini sana na wakawa juu sana, lakini kilichomfanya akatoka chini sana na akapanda juu sana ni kibali cha Mungu kwenye maisha yake. Esther sura ile ya 2 ule mstari wa 15. Esther 2:15 anasema kwenye Esther 2:15, hata ilipowadia zamu ya Esther, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake, mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Na huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Kwa hiyo kibali alichopata Esther ni kibali ambacho kila aliyemuona alimkubali. Kwa hiyo Ahasuero ilikuwa ni rahisi kumkubali Esther kwa sababu Esther alikuwa na kibali. Kumbuka ilikuwa ni competition, it was a competition, it was a league. Ilikuwa ni ushindani. Ilikuwa ni ushindani. Mabinti wengi wazuri ambao Biblia inaeleza waliotoka kwenye familia za kitajiri, familia za watu wenye fedha, familia za watu ambao wana majina, familia za mawaziri, maliwali. Ilikuwa ni watu wakubwa, wameleta mabinti zao, wamewapa fedha, wamewapa mali, wamewatunza, wamewapeleka saluni. Kwa leo tungesema saluni, wamewapeleka mahali pa kifahari sana, wakanunua mavazi ya kifahari wapendeze, kwa sababu as you know, ili uweze kuvutia inabidi uvae mavazi ya heshima. Kwa hiyo Esther hakuwa na uchumi ule, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye yatima analelewa na mjomba wake, na mjomba wake ni Mordekai. Kwa Mordekai hakuwa financially powerful, hakuwa na uchumi mzuri sana. Kwa Esther japokuwa mjomba wake hana uchumi mzuri, lakini tunachokiona kwamba bado Esther alipata kibali. Kwa hiyo kupata kibali hatuangalii sana tuna hali gani financially, bali tu Mungu akitukubali inatosha. Do I talk to somebody? Usije ukakaa mahali ukachoka na ukaangalia background ya kwako. Background, jana yako haiamui kesho yako. Oh, ulivyokuwa jana hautakuwa kesho, hata ulivyo leo hautakuwa kesho. Kwa hiyo jana yako na leo yako isiamue kesho yako. Jana ya Esther ni mtoto ambaye ni yatima. Jana ya Esther ni mtoto ambaye mjomba wake ni maskini. Jana ya Esther. Lakini leo ya Esther ni malkia, tayari ameingia ikulu. Kwanza akaanza kuangalia kwamba kumbe Mungu akiachilia kibali juu ya mtu, kile kibali kinavunja protocols and rules, kinavunja taratibu na mifumo, kinavunja taratibu na mifumo. Kuna namna mifumo inanena na kuna namna mifumo inaeleza, kuna namna mifumo inakuwa, kuna namna mifumo inataka. Kwa sababu kikawaida tu wanaotakiwa kuolewa na mfalme anaweza akatakiwa kutoka kwenye aina fulani ya familia. Sio kila mtu anaweza kuwa mke wa mfalme. Lakini Mungu alivunja hiyo protocol. Asuero alipomtazama namna hii Esther, moyo wake Asuero ukapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mfalme ukapasuka. Na ni kitu ambacho natamani uelewe. Omba tu kibali cha Mungu. Omba tu kibali cha Mungu. Kuna mambo unahitaji kutumia nguvu, unahitaji kibali cha Mungu. Kwa alipoonekana, Biblia inasema kwamba Esther alipoonekana, mfalme akapata naye kibali, akapata naye kibali, akapata naye kibali. Anasema naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeth, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake. Kumbuka nilikwambia neema na kibali vinaambatana. Penye neema pana kibali, mwenye neema anacho kibali. Ndio maana usije ukapambana na mtu mwenye neema, usije ukapambana na mtu mwenye kibali. Mimi ninakuombea neema na kibali. Wanaopambana wao watafunga mlango wa kwanza, lakini Mungu atafungua na mlango wa pili. Watafunga mlango wa nyuma, lakini utatokea mlango wa mbele. Watafunga mlango wa mbele, lakini utatokea mlango wa nyuma. Kwa nini? Kibali kiko juu yako. Usije ukagombana na mtu mwenye kibali, kwa sababu mwenye kibali kwa kadri mnamchafua ndio anakuwa maarufu. Mwenye kibali kwa kadri unampiga vita ndio anainuka. Mwenye kibali kwa kadri unamfanya umie ndio anastawi, anaimarika. Kwa hiyo mimi ninachokuombea siku ya leo na usiku huu, Mungu akupe kibali mahali uliko. Kibali cha Bwana kiingie kwenye biashara yako. Kibali cha Bwana kiingie kwenye ndoa yako. Kibali cha Bwana kiingie kwenye uchumi wako. Kibali cha Bwana kiingie kwenye kazi yako. Kibali cha Bwana kiingie nyumbani mwako, kiingie kwa watoto wako, hata kama kuna vita eneo la uzao wako. Oh, I pray before the Lord, let the grace, let the favor of the Lord cover your praise, cover your life, cover your marriage, oh, cover your son and daughters. Let the grace and the favor of the living God cover whatever you are doing. It is a business. Let such kind of grace and favor cover your business in the name of Jesus. In the name of Jesus. In that workplace, let the power, favor, and grace cover that place, cover that building in the name of Jesus. Katika nyumba yako, katika uchumi wako, whatever you are, let the grace and the favor cover your life. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Pokea neema ya kibali. Reba koshandala daba. Nataka nikusemeshe faida nyingine ya kibali. Kibali. Kibali kikiwa juu ya mtu kinampa mtu kupendwa. Kibali kikiwa juu ya mtu kinampa mtu kupendwa. Kupendwa. Kumbuka kila mtu anahitaji upendo. Na ndio maana ukikosa upendo kwa watu, kuna genuine upendo ambao unaelezwa kwenye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna upendo ambao upo. Huu ni upendo ambao hauchagui. Na let me tell you, acha nikusemeshe, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, Ili kila mtu amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa nipo na kusemesha idea hii ya kwamba kibali kinayo tabia ya kumfanya mtu akapendwa. Mtu akapendwa. Kile kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 3, Mwanzo 37 ule mstari wa 3. Angalia, anasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Sasa kwenye maandiko ya Biblia, miongoni mwa watu ambao tunawaita walikuwa na kibali ni Yusufu. Lakini kile kibali cha Mungu ambacho Mungu alikiweka ndani ya Yusufu kilimfanya Yusufu apendwe na baba yake. Okay, nikusemeshe namna hii. Ni kitu gani kinamfanya Yakobo ampende Yusufu kuliko watoto wengine? Kumbuka Yakobo alikuwa na watoto wafuatao, nitakutajia baadhi. Alikuwa na Yuda, alikuwa na Lawi, alikuwa na Asheri, alikuwa na Benjamin, alikuwa na Dani, alikuwa na Isakari. Walikuwa wengi sana hao ndugu. Yusufu yuko hapo. Katika hao ndugu wote 13 na dada yao Dina, hao ndugu 13, unamuona Yakobo au Israeli akimpenda Yusufu kuliko wengine, kwa sababu Yusufu kwa asili alikuwa anatembea na kibali cha Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Kwa hiyo kwenye wale wana wa Israeli, kwenye wale wana wa Yakobo 13 na dada yao Dina, ni mtoto pekee ndiye ambaye alikuwa anaugusa moyo wa baba yake. Ninakuombea mtu mmoja saa hii na usiku wa leo, ninakuombea upako wa kupendwa. Unaweza kusema mtumishi, unaongea nini? Unajua watu wengi mmezoea kuishi maisha ya kuchukiwa. Usifurahie kuishi maisha ya kuchukiwa. Usifurahie kuishi maisha ya kutopendwa. Unatakiwa upendwe. Unatakiwa ukitembea watu watamani kukuona tena. Ndio maana kusema naomba Bwana unifanye niwe baraka, niwe baraka, niwe baraka. Maanake ifike hatua ambayo watu watamani kusikia sauti yako. Mimi ninakuombea huo upako kwa jina la Yesu. Ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mahali kokote uliko, ninakutamkia nikiwa hapa studio saa hii. Ninakutamkia nikiwa hapa studio saa hii. Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Oh, kama Yusufu alikuwa na kibali na kile kibali kilimfanya akapendwa na baba yake. Mimi ninakuombea upendo na walioko juu yako kazini. Mabosi wako waelewe unachofanya. Wakuu wako wakupende kwa jina la Yesu. Na wakupe na nafasi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ambao unafanya huduma, ninakutamkia neema kupendwa katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana ikiwa juu ya mtu kinafanya mtu apendwe katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Pokea huo upako, pokea hiyo neema. Kuna mtu umekwama mahali, ni kweli umevunja, umefanya maombi ya kuvunja kwa muda mrefu. Mimi niko hapa ninakutamkia maneno ya kinabii. Haya ni matamko ninatamka sasa. Haya ni matamko na kunenea sasa. Haya ni matamko ninakutamkia sasa. Mahali kokote uliko, pokea hiyo neema sasa. Pokea neema kueleweka. Kila utakachofanya kieleweke. Kila utakachofanya kieleweke katika jina la Yesu. Wakuelewa walioko chini, wakuelewa walioko juu, wakuelewe maskini, wakuelewe matajiri katika jina la Yesu. Wakuelewe ndugu zako, hata wasio ndugu zako wakuelewe katika jina la Yesu. Wewe uliyekataliwa, ninakutamkia, ninasemesha juu ya mtu ambaye umekataliwa. Kila unachofanya kinakataa. Wanadamu wamekukataa, ndugu zako wamekukataa. Niko hapa natamka kama kuhani wa Bwana kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Neema kuanzia sasa, kibali kuanzia sasa, kibali cha kukubalika, kibali cha kuheshimika, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Esther alipata kibali, alipopata kibali Ahasuero akampenda Esther kuliko wanawake wote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Esther wa leo, na kutamkia kibali, kile kibali cha Esther mahali ambako upo, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna mtu the moment tunakuombea hapa, kila roho ambayo ilikamata kibali chako inapasuka. Kila roho ambayo ilikamata kibali chako inapasuka. Ulikuwa ukifanya biashara mambo yanakataa, ukiwekeza fedha inapotea. Oh, kuna mtu ambaye ulikuwa ukiwekeza kwenye uchumi, kwenye biashara, mahali ambako wengine walifanya wakafanikiwa, wewe umeenda kufanya pakakataa. Wewe umepoteza fedha nyingi. Leo ninakutamkia kibali, inuka tena, songa mbele tena, inuka tena, in the name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. I command it, I command it, new and fresh favor, new and fresh favor in the name of Jesus. Receive such kind of grace in the name of Jesus. Receive such kind of grace in the name of Jesus. Favor of the Lord upon you. Favor of the mighty God upon you. Hiyo neema ya Bwana juu yako, neema ya upendeleo, neema ya upendeleo, neema ya upendeleo, neema ya upendeleo, neema ya upendeleo in the name of Jesus Christ. Ripo shakadaba rike santoladia jantela laushalela nosa rinano mo shanteri zentela naosh le kante lima shante lala shantela mantela dia re shantakadaba in the name of Jesus Christ. Let me tell you wherever you are. Kuna mtu the moment nakuombea na nikiwa nanena nikiwa hapa studio, kila mahali ambako walikuibia kibali chako na nyota yako inarejea, kibali chako kinarejea. Biblia inasema katika Yoeli 2:25, nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na tunutu na nzige na madumadu, jeshi langu kubwa ambalo nilituma katikati yenu. Kwenye Yoeli 1 mstari wa 4, mwandishi wa Yoeli ambaye nabii Joeli anatufundisha pale, anasema kilioliwa na tunutu kimeachwa na madumadu. Anaeleza pale hao wadudu wanne, anasema aliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na aliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na aliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. So do you see? Hapa anaeleza tu aliyosazwa aliyoliwa, aliyosazwa aliyoliwa, ila aseme nini? Lakini Yoeli 2:25 anakuja kusema, Yoeli 2:25 anaeleza wazi, anasema kwamba nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Man of God, iko namna hii. Adui amekula miaka yako, adui amekula misimu yako, adui amekula majira yako, adui amekula nyota yako, adui amekula kibali chako. Niko hapa kukutamkia upako wa urejesho, mazantekedebe, upako wa urejesho, reke santa la daba. Ikiwa ni siku ya leo, tuko hapa usiku kuomba, maana yake kuna mtu ambaye unarejeshewa. Huu ni unabii ninatangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye uchumi wako ulianguka, adui aliangusha uchumi wako, ninaona juu ya mtu ambaye uchumi wako umeanguka, umepigwa vita, roho ya madeni iliingizwa, roho ya madeni iliingilia katikati uchumi wa kwako na uchumi wako ukaanguka. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, I command the burning fire right now. I command the burning fire right now. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Roho ambayo iliingilia kati uchumi wako, haya idake moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Every spirit, every evil spirit, every evil spirit, I command, I command, I command. Ripo shante kedebelija, rapraduja ledebelso katapare, zentela baluja paria mande, zekente bedebedebelebedosha. If you can pray, start to pray. If you can utter in tongue, you just utter in tongue. Kama unaweza kunena, nena, nena mahali uliko. If you can speak in new tongue, you just speak it. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha mahali uliko. Mazupa kadabala dabala dabala dabala. Mimi ninakuombea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kibali cha Bwana kirejee juu yako, neema ya Bwana irejee juu yako. Kuna watu unapokea kibali kingine, kibali cha kuinuka tena, kibali cha kusonga mbele tena, kibali cha kuinuka tena. Sikiza nikusemeshe, ninapokuombea kibali cha Mungu, usiangalie hali ulionayo. Mungu akiamua ameamua. Mungu akisema amesema. Yeye akikubali amekubali. Anasema kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ya mwanadamu, alright, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Jehova. So Jehovah is our final say. He is a judge. He is a final say. So what he say, he said. Anachosema amesema, anachotamka ametamka, anachonena amenena. Kwa hiyo Mungu akiongea ameongea, no discussion. Kibali cha Mungu kinayo tabia hii. Urejesho unapoingilia katikati ya maisha yako, urejesho unapoingia, kama nilivyokusemesha kwamba hata kama kuna vitu vilikufa kwako, kibali kitarejesha vilivyokufa. Kibali kitakuinua tena. Kibali kikiingia ndani ya mtu kinamfanya mtu achipuke. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 7 mstari wa 14. Ayubu anasema kwamba kwani yako matumaini ya mtu uliokata kana kwamba utaweza kuchipuka tena. Ayubu sura ile ya 7 mstari wa 14. Ayubu 7 mstari wa 14. Anasema hivyo. Unachotaka uelewe hapa ni kwamba yuko Mungu mwenye uwezo. Sorry, ni Ayubu 14 mstari wa 7. Yuko Mungu mwenye uwezo wa kufanya mtu akachipuka. Kwenye Ayubu 14:7, 14:7 anasema kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Liko tumaini bado, japokuwa mti unaweza ukakatwa utachipuka. Ninaongea na mtu mmoja hapo ulipo. Usiangalie wale ambao wamekukata kama mti. Kuna watu wanaitwa wakataji, wazima nyota, watu ambao kazi yao ni kuhakikisha wanakata vya watu. Usije ukahangaika na waliokata maisha yako. Vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Anasema kwani yako matumaini ya mti uliokatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Nataka uombe ili ombi, nataka nikuombee hapa hapo hapo ulipo, upokee upako na neema kwa jina la Yesu. Upako na neema ya kuchipuka tena, upako na neema ya kuchipuka tena. Dada mmoja uchipuke, binti mmoja uchipuke, mama mmoja uchipuke, kijana mmoja uchipuke. Rika shanta ribadoska ramashanda ramasaka riko santa ramazuta rimashanda rabasanta. Hebu anza kunena, nena kwa imani, nena kwa imani, nena kwa imani, nena kwa imani, nena kwa imani. Hapo hapo ulipo, start to pray, start to pray, start to pray. You just pray, you just pray, you just pray. Declare and decree in the name of Jesus. Ripo santa ramasika ramashanda, yako matumaini ya mti ambao umekatwa utachipuka tena, utachipuka tena. Oh, pokea upako wa kuchipuka tena, pokea neema ya kuchipuka tena, pokea nguvu ya kuchipuka tena, ya kuchipuka tena, ya kuchipuka tena. Receive such kind of grace, receive such kind of favor, receive such kind of power. Pokea hiyo neema ya kuchipuka tena. Riko sakata palada bola sakanta ladia Jekraanta zabra enteledi shalada balojaba remakanta balosa pentekedebea jentekedebedebo shantala dabadaba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Oh Baba, ninanena muda huu, ninaomba juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, rike santa kadabadabadaba riketeketebedebedeba.
Rikeseketebedebedo rikosakatabadabadabadabadabadaba. Hata kama ulikatwa ukaanguka, unachipuka tena. Hata kama ulianguka dhambini, unachipuka tena. Ulianguka, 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 mahali ambako umeanguka, pokea neema ya kuchipuka, pokea neema ya kuchipuka. Oh, kuna mtu nachipuka, biashara yako nachipuka, watoto wako nachipuka. Remeshente bedebele jentekedebeledo rikasanta ladabalo rekeshentekedebelo. Hebu jiombee mahali uliko, ombea nafsi yako. Ninasemesha juu ya mtu ambaye nafsi yako imechoka, nafsi yako imeinama, nafsi yako imeinama. Oh, unainuka tena mahali uliko, ninakuombea mahali uliko, mahali uliko, mahali uliko. Rapakosa katabalade rekesentekedebeledebe rikeshentekedebelosa Ramashentebeleba Ramamamosha Eketebele debelebedebe Rimashanda Rabakolia Mande. Yako matumaini, yako matumaini, yako matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena. Yako matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena. Oh, yako matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena. Yako matumaini, yako matumaini ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka, ya kuchipuka. Ramashanta Rimashanta Riamazente Riamazanda Ramakoria Rimashanda. Mimi nitachipuka tena, watoto wangu watachipuka tena, biashara yangu itachipuka tena, huduma yangu itachipuka tena. Hebu nena hayo maneno, nena hayo maneno, nena hayo maneno mahali uliko. Rabatekezente Robo Shanta, Robo Saka, Robo Saiko, Robo Shanda, Robo Seke, Robo Shanda, Robo Shanda, Robo Koria, Rimasanda, Rabashanda. Nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena, nitachipuka tena. Mantekezeke debele debeloja, Mento kadabalada baloja, Rimashanda Rabakoria Mande. Na chipukizi langu litakoma juu ya nchi. Mazenteke debele debe. Oh, chipukizi langu litakoma, chipukizi langu litakoma, chipukizi langu litakoma. Oh, kwa jina la Yesu ninajitamkia sasa, majante mantelebe remente ramanto ramashanda. Oh, kila ambacho nitafanya, oh, kila ambacho nitanena, kila ambacho nitatenda kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, ninatangaza upako wa kuchipuka kwa kila mmoja. E Bwana, mazente kedebelo shakalabala remashanda rabakolia mande. Endelea kunena mahali uliko, usinyamaze. Jinene, jitamkie, jinene, jitamkie upako wa kuchipuka, upako wa kuchipuka kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mlikatwa, adui aliwakata, adui aliwaangusha. Oh, ninakutangazia upako wa kuchipuka tena, wa kuchipuka tena. Kwake iko neema kuchipuka, kwake iko neema kuchipuka, kwake iko neema kuchipuka, kwake iko neema kuchipuka. Ramashekete bedebe repepepepe kotobadabaladabadaba. Horimashanda rabakolia mare zenteke debele debelo shakadabala dabalaba. Kuna mtu unapokea neema ya kuchipuka, unapokea neema ya kuchipuka, unapokea neema ya kuchipuka, unapokea neema ya kuchipuka hapo hapo ulipo, hautaishia hapo. Hata kama ulianguka, hata kama uliishia njiani, mimi ninakutangazia hapa neema ya kuchipuka tena, neema ya kuchipuka tena. Oh, tuko hapa tunaomba, tuko hapa tunanena, tuko hapa tunatabiri. Mazente belia Janida balosha remesentebe ramashanda, mtoto wako anachipuka. Ninaona mama mmoja ambaye mtoto wa kwako wa kiume amekuwa akipitia vita ya kutumia madawa ambayo sio sahihi, madawa ya kulevya. Ninaona juu hilo eneo, naona neno sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Sio anatumia madawa, lakini anatumia madawa sio sahihi, kwa sababu hata kwenda hospitalini kutumia madawa, lakini unabii unasema anatumia madawa ambayo yanavunja sheria. Nataka mama mmoja uamini hapo hapo ulipo kwenye unabii ya kwamba huyu mtoto atachipuka tena, na ni mtumishi wa Bwana mtoto wako. Ninasemeshwa hapo, umempa na mtoto jina la kwenye Biblia. Oh, Mungu anamrejesha huyo mtoto, huyo mtoto anarejea tena, mtoto huyo wa kiume anarejea tena katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza ambazo zimefunga, kila nguvu za giza, kila mapepo na ushirikina, kila mapepo na uchawi, kila mapepo na uganga, kila mapepo na uchawi, kila mapepo na uganga yaliyokamata hatua zake, yaliyokamata hatua zake, yaliyokamata ufahamu wake, yaliyokamata hatua zake, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto wa damu ya Yesu, ninaita moto, ninaita moto. Haya, unapita mpaka ulipo, unapita mpaka ulipo, unapita mpaka ulipo. Huo moto wa damu ya Yesu, huo moto wa damu ya Yesu, huo moto wa damu ya Yesu, huo moto wa damu Yesu ndio, huo moto wa damu ya Yesu ndio, huo moto wa damu ya Yesu ndio. Kuna mtu anapokea neema hapo ulipo, kila kifungo, kila ushirikina, kila mapepo, kila uchawi vinadaka moto. Ninaona moto unapita hapo, ninaona moto unapita hapo, ninaona moto unapita hapo, naona moto unapita hapo. Repeshanta ramashante ramashanda, ninaona moto unapita hapo. Huo moto wa damu ya Yesu, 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 huo moto wa damu ya Yesu unapita sasa, unateketeza kila ajenda za giza za kipepo. Repesukata rebedubata jantekedebe zentekelabo rikashanta ramashanda, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, ndio, moto unapita, ndio, moto unapita, ndio, moto unapita, ndio. Kila uchawi, kila uganga, kila mapepo, kila ushirikina, oh, kwa jina la Yesu, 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 oh, kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, achilia moto mahali uliko. Kila ambacho kimekukamata tunakichoma na moto, tunakichoma na moto, tunakichoma na moto. Repekodaba jentekedebe rimashanta ramadoske remashanda rimasaka. Moto unapita mahali uliko, huo moto wa damu Yesu, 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 huo moto wa damu Yesu. Ndiyo kila ambacho kilifunga mikono yako. Kuna mtu ambaye mikono yako imefungwa, mikono yako imefungwa. Kila unachofanya, kila fedha unayokamata, hiyo fedha inapotea, hiyo fedha inapotea. Fedha ikija na magonjwa yamekuja. Huo leo ninakutamkia kwa jina la Yesu, nguvu za giza na mapepo yaliyokamata mikono yako, nguvu za giza na mapepo yaliyokamata mikono yako, moto unapita kwenye hiyo mikono yako, moto unapita kwenye hiyo mikono yako, moto unapita kwenye hiyo mikono yako. Haya vinadaka moto, vinadaka moto, vinadaka moto. Hayo maroho ambayo yameachiliwa kwenye hiyo mikono, hayo maroho ambayo yameachiliwa kama chuma urete, hayo maroho ambayo yameachiliwa kwenye hiyo mikono yako. Oh, anasema kwenye Mithali 3:16, ana wingi wa siku, mkono wake wa kuume utajiri na heshima, mkono wa kushoto repesuka remashanta ramadoska ramashanda rabadiska ramashanda. Ninaachilia moto kwenye hiyo mikono yako, ninaachilia moto kwenye mkono wako, kwenye mikono yako, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Nasemeshwa hapa juu ya mtu ambaye unapitia vita, vita ya kiuchumi. Mikono yako ikikamata fedha zinapotea, zinapotea, na fedha ikifika kila kitu ambacho ulipanga kinaharibika, kila ulichotarajia kinaharibika. Oh, fedha ikipita kwenye mikono yako, magonjwa yanakuja, magonjwa yanaingia. Fedha ikipita kwenye mikono yako, oh, unashangaa fedha ikiisha ndio mawazo yanarudi. Oh, hilo ni pepo la kukufilisi limeachiliwa kwenye mikono yako, ni pepo la kupoteza limeachiliwa kwenye mikono yako. Hilo pepo, huo uchawi, huo uganga, hayo mapepo yaliyotumwa sasa nadaka moto, yanadaka moto, yanadaka moto, yanadaka moto, yanadaka moto, rikasata. Moto unapita kwenye hiyo mikono, moto unapita kwenye hiyo mikono, moto unapita kwenye hiyo mikono. Uchumi wako unakombolewa, biashara yako inakombolewa, uchumi wako unakombolewa, uchumi wako unakombolewa, uchumi wako unakombolewa, uchumi wako unakombolewa. Zakata balasa, rikata balusha, rikata ladia, jalida bakora, zantaka dabala, zeketepelebede, zekatabadabalaba, rikokosakadaba, rikesantakadaba, rimoshakadabalo, rimamamama, rokotopadaba, rikosanta, ramashanta, ramasanta kadaba. Moto unapita sasa, unachoma kila roho, unachoma kila spirit, every spirit, every spirit, every spirit, catch fire, catch fire, catch fire. Tunanena kwa mamlaka, tunanena kwa mamlaka. Every spirit, every spirit, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire of the spirit, catch fire, catch fire, catch fire. Kila roho daka moto, daka moto, daka moto, kila roho iliyokamata, iliyokamata hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Oh, kwa Cha Bwana. Ninatamka sasa, rokosha rapatapa jentekedebe rikashanta ramasaka rimashanda ramadaska ramashete ramashanda. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Rakadaba shentekedebe ripashanta ramashanda. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila ambacho kitafanyika kwa hiyo mikono kitafanikiwa. Kila ambacho kitafanyika kwa hiyo mikono kitafanikiwa. Rekeseke ropokoto jantabadaba rimashanta ramadoska ramashanda ramakoria. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila ambacho utakifanya kwa mikono yako kitafanikiwa. In the name of the mighty God, in the name of Jesus Christ, in the name of the mighty God, in the name of Jesus Christ. Ropokoto jantakada rekentekedebedebe ropokoria mashanta rimashanta kadaba. Roho za uharibifu, roho ya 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 uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anasema kwenye Ayubu 28:22, uharibifu na mauti husema ya kwamba tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Usiku wa manane tunashughulika na kila uharibifu, rokotapa rekesanta, uharibifu ambao umebeba mauti, uharibifu ambao umebeba mauti, uharibifu ambao umebeba mauti. Sasa unadaka moto, sasa unadaka moto, sasa unadaka moto, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu inateketea, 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 inateketea. Rapakasakatakatabataba jeketepetepetepeledebe reketebala shokatabada rikashantakadabaladabo rikeshentekedebelosha rikashantakadabalo rikesentekedebelo ramashentekedebela rikashantakadaba rimamamamoso riketeketete. Kila roho, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu ulioachiliwa, ulioachiliwa kwenye uchumi wako, kila uharibifu ulioachiliwa kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kila uharibifu ulioachiliwa kwa mme wako, kwa mme wako, kila uharibifu ulioachiliwa kwa mke wako, kwa mke wako, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Rapako repekata rabadaba jentekedebe rimashanta ramaseke riamashanda, moto unapita, moto unapita. Kila uharibifu ambao adui amewachia, kila uharibifu ambao adui amewachia, tunauchoma, tunauchoma. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga kila nyoka na nge. Rakasheketebeledebe rikosantekedebeledebelosha rimashantakadabaladaba robobobobo shantalaba rimakanteledebelosha rimashantakadabalada. Roho za uharibifu zozote, roho za uharibifu zozote zinateketea, zinateketea, zinateketea. Ninakutenga na kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu. Uharibifu ambao umewachiliwa kama hasara, tunakutenga nao siku ya leo. Uharibifu ambao umeachiliwa kama magonjwa kwenye familia yako, ili uweze kufilisika, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo pressure, hiyo pressure inadaka moto, inadaka moto, inadaka moto, inadaka moto, inadaka moto. Moto unapita hapo ulipo, moto unapita hapo ulipo, moto unapita hapo ulipo, moto unapita hapo ulipo. Wewe uliye mgonjwa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Rika sakata bala balaba rikesentekedebeledebe. Huo ugonjwa ulikuja kwako ili uweze kukufilisi. Huo ugonjwa ulikuja kwako ili uweze kuharibu uchumi wako. Huo ugonjwa uliokuja kwako ili uweze kuanguka kiuchumi. Kuna magonjwa mengine yamekuja, lakini lengo lake ni kukuangusha kiuchumi. Magonjwa mengine yanakuja, lakini lengo lake ni kukufilisi.
Pashanta, yule mama aliyetoka na damu miaka 12, anasema ya kwamba alipita kwenye mikono ya matabibu wengi na madaktari wengi na wakunga wengi, lakini hakupata msaada. Alipopita kwenye mkono wa pindo la daktari wa madaktari ambaye ni Yesu Kristo, alipokea uzima. Na unapokea uzima hapo hapo ulipo. Repekosakatabala repekosantakadaba rekashantakadaba rimashentekadebe rimashantakadaba. Kuna mtu unapokea uzima hapo hapo ulipo, unapokea uzima hapo hapo ulipo, unapokea uzima hapo hapo ulipo. Mimi niko hapa kukusemesha. Kuna aina ya magonjwa, behind such kind of diseases there is a spirit. Kunakuwa kuna spirit ya kubankrupt, kunakuwa kuna roho ya kufilisika. Kwa unakuta ni ugonjwa, lakini behind such kind of disease adui amekusudia ufilisike. Today I'm here to tell you, man of God, wherever you are, niko hapa kukwambia popote ulipo, power of the God, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu ziponyazo, nguvu ziokoazo, nguvu zinazovusha watu. No matter the situation, haijalishi upo katika hali gani, ripakata rikatapata rikatapatapa rapashanta, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaongea na mtu mmoja ambaye uharibifu umeingia kwenye nyumba yako. Ayubu 28:22 anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Uharibifu na mauti ni marafiki yao, huwa wanaenda pamoja. Uharibifu akianza, mauti yanafuata. Ndiyo maana hakuna mauti bila uharibifu. Uharibifu ukianza unazalisha mauti. Ukitaka kushughulika na mauti, shughulika na uharibifu. Ukitaka kupiga roho ya mauti, usipige roho ya mauti yenyewe, piga uharibifu kwanza, kwa sababu hakuna mauti ilishawahi tokea bila uharibifu. Mtu anakufa na ugonjwa, ugonjwa ni uharibifu, ndo mauti inafuata. Mtu anakufa na ajali, ajali ni uharibifu ulianza, ndo mtu anafuata. Kwa lazima kuanza na uharibifu ndo mauti itokee. Sasa kuna watu ambao wamekamatwa kwenye wingu na dimbwi la uharibifu. Hali ya uharibifu imeingilia kati maisha yako. Nataka nikusemeshe na nikuombee hapa. Neema ya Bwana itoshe maisha yako mahali uliko. Wamtumainiao Bwana hawatateketea. Wamtumainiao Bwana hawataangamia. Wamtumainiao Bwana hawataibika. Wamtumainiao Bwana hawataishia njiani. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, huwaga waibiki, huwaga waharibifu waingii kati maisha yao. Mazeka palato porokata balekete belikatala mekesa katolada konte kikalosha remasante gedebele libesukalabalashi ramasenta balada. Ninasikia Roho Mtakatifu anasemesha hapa juu ya mtu mmoja ambaye umepitia kwenye uharibifu wa ndoa kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu anasema siku ya leo anaachilia neema kuponya ndoa yako. Reke sakaleka rimashika ramaze rapraanta zaklaedo jali asa praare. Roho Mtakatifu anasema nawe hapa, uliyepitia vita kwa muda mrefu, vita ya kiuchumi, umekuwa ni mtu ambaye kila unachokamata kinakataa, na ukishika fedha, fedha zinapotea, fedha za kwako zimeambatana matatizo. Rekaseda balada lemekosa libala koza lambra antala dabaya. Maandiko anasema ya kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida na sio hasara. Maana yake mwenye Mungu hasara sio sehemu ya maisha yake kwenye uchumi wake. Mwenye Mungu biashara yake hasara sio haki yake. Mwenye Mungu uchumi wake sio mahali ambako adui anapatumia hapo ili kumkosesha amani na furaha. Mwenye Mungu uchumi wake upo kwa ajili ya kumkutanisha huyo mtu na mapenzi ya Bwana. Uchumi wa mwenye Mungu ni uchumi wa kiagano. Uchumi wa wenye Mungu ni uchumi wa kiagano. Nikisema agano, maana yake ni uchumi wa kimikataba na makubaliano baina ya pande mbili, contract and covenant. Mwenye Mungu uchumi wake ni uchumi ambao wa kiagano, na Mungu amesema anaikuza ahadi, ni bracket, agano lake kuliko neno la kwake na kuliko ahadi. Anakuuza neno agano la kwake kuliko jina lake. Maanake Mungu yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha alichokuahidi this year kina happen. Majante la graanta zabradesha zabraante. Wewe ambao unapitia vita kali sana eneo la elimu, Mungu anakusemesha saa hii ya kwamba ameisha ahidi ya kwamba utakuwa kichwa wala utakuwa mkia, watoto wako watakuwa kichwa wala watakuwa mikia. Mungu ameahidi kwa kinywa chake kwenye Torati 28:13, amesema Bwana atawafanya kuwa vichwa, hamtakuwa mikia. Mungu anasema hapa siku ya leo kwenye haya maombi, kwenye hii madhabahu, ya kwamba wewe ni kichwa, sio mkia. Usiangalie hali ulionayo, usiangalie mazingira unayoyaona, usiangalie mazingira ya nje. Mazingira ya nje waga wakati wote hayako upande wa sauti ya Mungu. Mazingira ya nje wakati wote yako upande wa adui. So usiangalie mazingira ambayo unayaona mbele yako, bali mwangalie Jehova mwenye uwezo wa kubadili hatima yako. Hata kama mazingira yanakataa, yupo mwenye uwezo wa kudance na kushughulika na kuyatune na kuyafix mazingira yaliyokataa, mazingira yaliyogoma, mazingira yaliyokuvunja moyo, mazingira yaliyoachilia hali ya wewe kuchoka, mazingira yaliyokufanya ukaona haiwezekani, mazingira yaliyokufanya kuona hutainuka, mazingira yaliyokufanya kuona mambo ni magumu. Today we pray in the name of Jesus. We pray in the mighty name of Jesus. Receive such kind of anointing. Japakadabo rika zempentekedeba rakraanta. Kuna mtu ambaye umekuwa ukiangalia mazingira and sikiliza nikusemeshe, ukianza kuangalia mazingira, sauti ya Mungu inakimbia. Njia pekee na rahisi ya kufanya sauti ya Mungu isiwepo kwako, anza kuangalia mazingira. Ukianza kuangalia hali ya nje, lazima tutapingana na sauti ya Mungu. Maandiko yanasema we are not moving by sight, rather we move by faith. Hatuishi tena kwa kuona sight, bali tunaishi kwa imani. So macho kuna vitu yanaona, makorabashanta. Macho kuna vitu yanaona, vile vitu ambavyo macho yako yanaona. Ukiishia kuangalia macho yako yanaona nini, utaishia hapo, kwa sababu macho yakiwa yanaona, yao yanaona bahari. Macho hawezi kuona njia katikati ya bahari, lakini imani inakwambia ya kwamba hata katikati ya maji kuna njia. So ni habari yako, aidha utembee kwa imani au utembee kwa macho. Waliofanikiwa wote walitembea kwa imani, kwa sababu hatuishi kwa macho tunayoona, bali tunaishi kwa imani. Kwa hiyo hata kama mazingira ya nje yamekataa, hata kama hali ya hewa imekataa, hata kama adui amepiga mazingira, hata kama adui ameangusha mazingira ya nje, mazingira ya nje yanasema uwezi, mazingira ya nje yanasema wewe ni mgonjwa utapona, mazingira ya nje yanasema kwamba ndoa yako imeharibika, divorce iko mbele yako, mazingira ya nje yanasema ya kwamba wewe ni mgonjwa ambaye lazima utakufa. Hayo ni mazingira ya nje, lakini leo nakusemesha, hatuishi kwa mazingira ya nje, tunaishi kwa imani. Imani nasema hivi, hata kama leo ninaumwa nimelala, ninainuka tena. Imani nasema hivi, hata kama leo sina chochote mfukoni, nikiinuka hapa mimi ni tajiri, nikiinuka hapa nimepata fursa. Imani nasema hivi, hata kama leo ninapigwa vita pale kazini, imani nasema ya kwamba habari njema zinakuja mbele yangu. Wanakupiga vita, watapiga saluti mbele yako, sababu hata waliompiga vita Yusufu ndio waliopiga magoti mbele ya Yusufu, hata waliomkataa Yusufu ndio waliomwomba Yusufu msaada, hata waliomuuza Yusufu ndio walioomba omba mbele ya Yusufu. Kwa shida sio kutupiga vita, ni swala la muda. Waliokupiga vita, neema ya Bwana ikishuka juu yako kwa wakati na majira ya Bwana atakayokukweza, atakayokuinua kwa wakati na majira ya Bwana. Waliokupiga vita watapiga magoti mbele yako, waliokukataa watakuja kuomba kwenye malango yako. Waliokuona hufai watakuja kwako kwa heshima. In the name of Jesus, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea huo uweza, pokea hiyo mamlaka, pokea huo upako in the name of Jesus. Rabashentekedebe. Unaweza kusema, unajua mtumishi, ninapitia vita, ndugu zangu wananikataa. You don't know the man called Joseph. Mtu aliitwa Yusufu alikuwa na kibali kwa baba yake, alikuwa na kibali kwa Mungu, lakini bado alipigwa vita. Mungu ametukubali, Mungu ametuchagua, hata wazazi wetu wanatuelewa, lakini ile kwamba Mungu ametukubali na wazazi wetu wanaelewa nini umebeba na wanakupenda, haizuii watu kukupiga vita. Wapo ambao watakupiga vita hata kama wanajua kwamba una elimu kuwazidi, watakupiga vita. Wanajua unafanya kazi kuwazidi, watakupiga vita. Vita zao hazitakuangusha, bali vita zao zitakupeleka next level and next standard in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, kuna mtu unapokea neema, unapokea uweza, unapokea kibali cha kuinuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka niombe na watu ambao mnatuma maombi yenu sasa kwa njia ya namba ya simu ifuatayo. Nataka niombe na watu ambao mnatuma maombi yenu saa hii. Ndiyo, nimekuwa nikipokea maombi mengi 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 mengi. Nakumbuka leo ni siku yetu ya 4 ya maombi ya siku 21 ambao ni maombi maalum ya kuinua kizazi ambacho kimebeba majibu. Na sikia kukutajia namba ya simu ambayo utaandika maombi yako. Ni ndugu yako, andika jina lake. Ni wewe mwenyewe, andika jina lako. Ni mtoto wako, andika jina. Kumbuka tumesema siku ya Ijumaa tunakuwa na special prayer za kuombea maombi yote ambayo tumekusanya kwa wiki nzima. Also we know and we are sure, tuna uhakika kwamba Mungu mtenda miujiza atakuvusha. Namba ya simu unaweza kutuma maombi yako, na hata kama umebarikiwa kwa sadaka, ni namba hiyo hiyo moja utaitumia, ni 07 42 52 35 17, 07 42 52 35 17. Nataka niombe na wale ambao wanatuma maombi yao, lakini pia wakiwa hapo hapo unaandika, endelea kuandika. Lakini nataka niombe na wagonjwa hapa kwamba upako wa Mungu upite mpaka kwa mtu mmoja ambaye ninasemesha juu ya mtu ambaye mgongo wako, sehemu ya chini ya mgongo wako kwenye kiuno chako unasikia maumivu makali. Hapo hapo ulipopokea neema uzima kutoka kwenye kiuno chako mpaka kwenye spinal cord. Nasikia mtu ambaye unasikia maumivu kutokea kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno. Ninasikia huyo mtu ambaye una changamoto hiyo ya kiafya, kama ambavyo nimeshika mwili wangu, na mimi ninakutamkia neema uzima hapo hapo ulipo. Kama sio wewe, ni ndugu yako, anza kunena jina lake hapo hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Ndiyo, naachilia moto kwenye hiyo spinal cord, naachilia moto kwenye hicho kiuno, naachilia moto kwenye hicho kiuno, naachilia moto kwenye hiyo spinal cord, naachilia moto kwenye uti wa mgongo, ninaachilia moto kwenye huo mwili mzima, ninaachilia moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, moto wa uponyaji, ndio moto wa uponyaji, ndio fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Kuna mtu anapokea uponyaji hapo hapo ulipo, ndio unapokea uponyaji na uzima, unapokea uponyaji na uzima, unapokea uponyaji na uzima, unakuwa mzima. Hiyo spinal cord iliyokukamata inateketea kwa moto, inateketea kwa moto, inateketea kwa moto, inateketea kwa moto, inateketea kwa moto. Kila ugonjwa ambao umewekwa. Nasikia juu ya mtu ambaye una changamoto ya meno, una changamoto ya meno. As I touch my mouth and my teeth, ninaposhika kinywa changu na meno yangu, wherever you are, unapokea uzima kwa jina la Yesu. Ndio, unapokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza na mapepo yaliyokamata kinywa chako. Watu wengi huwa muombei vinywa vyenu, lakini adui amekuwa akikamata vinywa vya wengi. Ninatamka sasa uponyaji kwenye hicho kinywa, power kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namalizia na wewe ambao una changamoto ya vidonda vya tumbo. Ninasikia hapa nikiwa nimeshika tumbo langu, natamka neema uzima kwenye tumbo lako. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Every kind of bondage, Every kind of chain, kila aina ya mnyororo, kila aina ya kifungo kwenye hilo tumbo, moto unapita sasa kwa damu ya Yesu. Moto unapita sasa kwa damu ya Yesu. Unakuwa mzima in the name of Jesus. Unakuwa mzima in the name of Jesus. Unakuwa mzima. Vidonda vya tumbo, ndio hiyo acid iliyozidi ndani ya tumbo lako, hiyo acid iliyozidi ndani ya tumbo lako, rapashana na huyo mdudu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, wewe ni mzima in the mighty name of Jesus. Amen. Tuma maombi yako kwenda namba 0742523517. Tuma pia sadaka yako kwenda namba 0742523517. Kwa hiyo namba yetu ya simu ya maombi na maombezi, lakini pia unaweza kutuma huko shukrani yako 0742523517. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya neema ambayo umetupa tena. Baba yangu na Mungu wangu, unayetenda makubwa, unayeokoa, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa. Naomba umbariki na kumuinua na kumzidisha kwa jina la Yesu, amen. Tuonane tena siku ya kesho tena mahali hapa, na Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema, amen.